Umepata somo lingine kutoka kwa dada Susan, dada ambaye amekuja kwa ajili ya kutafuta pa kuanzia katika kutimiza ndoto zake na malengo yake. Dada Susan ambaye amesomea taaluma yake ya afisa utawala, lakini baada ya kukaa nyumbani kwa miaka 2 bila kazi, ameona aje Wadada Center wakati anaendelea kusubiria kazi za taaluma yake. Japokuwa kwenye mazungumzo yetu nimempa changamoto kwamba badala ya kusubiria ajira inayoendana na karia yake au taaluma yake, afikirie kuanzisha biashara ya taaluma yake ya kutokana na hicho alichokisomea afisa utawala. Unaweza ukafikiria kuanzisha kampuni yako au biashara yako, na nikasema hiyo ndio njia ambayo ni sahihi kabisa, ambayo ni ya kibibilia. Mungu hakutuumba tuje tutegemea ajira, tukifika miaka 60 sijui mingapi unastaafu, unabaki kuwa miserable mitaani, depression, na yani mwisho ndio hivyo, ukishastaafu ni kama tiketi ya kuondoka duniani. Mungu wetu hakuplani maisha hivyo, manake unaanzisha biashara ambayo unaachia kizazi chako, watoto, wajukuu, vitukuu. Kuna biashara tunaziona hazikuanzishwa na hao ambao wanazisimamia, family business, zimeanzishwa na mababu na mababu zao. So huo ndio mfumo wa Mungu ambao ametupa kama Mfalme Suleiman alirithi ufalme kutoka kwa baba yake Daudi. Yeah, kwa ndio hivyo. Haya. Nachotaka kusema hapa ni kwamba kazi yangu ninayoifanya sasa hivi ni ya kuwasaidia wanawake watoke kwenye umaskini, na wanawake wengi ambao wako kwenye umaskini kwa sasa, wengine wana excuse hawajapata elimu, which is mimi niko hapa sikupata elimu, nimeishia darasa la 7, lakini my life is here. Niko hapa na maisha, naendelea na maisha yangu. Kwa hiyo kutokupata elimu haina maana kwamba ushindwe maisha. Lakini kuna wengine ndio hao wamesoma, sijui afisa utawala, sijui afisa kitu gani, afisa kitu gani, unasema hamna kazi, hamna kazi. Kwa hiyo degree nimepata jana jamani, siwezi kuongelea kitu nilichosoma jana. Mimi sasa hivi nasoma tayari na maisha. Sina. Kwa hiyo jamani, excuse ya kusema mimi sikusoma hiyo haipo. Haipo kabisa. Mimi ndio nasoma sasa hivi. Hivi sasa hivi mwaka jana ndio nimepata degree ya theology, nasoma elimu ya Mungu na masuala ya uongozi na maendeleo ya jamii, lakini mwaka jana. Ina maana wewe unanifahamu lini toka lini? Lakini pia wale ambao wanasema mimi nimesomea taaluma fulani, usifungwe, hilo ni gereza. Hilo ni gereza kubwa sana ambalo limefanya watu wengi wanashindwa kuona potential ambazo wanazo, na kuangalia watu wana mahitaji gani. Yaani namna nzuri ya kupata biashara, ya kupata pesa, angalia watu wana mahitaji gani. Na kwa wanawake naomba nitoe angalizo. Wengi tumefundishwa kuangalia mahitaji ya wanaume ya kingono. Kwa hiyo tunatumia miili yetu kutoa ngono kwa wanaume ili watupe hela, na ndio maana tunaona ni halali. Yani ukimpa mwanaume mwili wako afu asipokupa hela, unaona no, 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 kuna kitu hakiko sawa. Lakini huo sio mfumo sahihi ambao Mungu ameuweka. Mfumo sahihi ni kwa kufanya kazi halali. Fanya kazi halali ambazo zitakupa wewe kipato. Unapoingia kwenye mahusiano, ingia kwenye mahusiano genuine, kwa sababu huyo mtu unampenda, kwa sababu uko tayari kuwa msaidizi wake. Changamoto zozote za kimaisha zitakapotokea, uko tayari kushirikiana naye, wewe ni msaidizi. Na mfano mzuri ni mwanamke wa Mithali ya 31. Alikuwa anaona mashamba ananunua, anatoa chakula chake kutoka mbali, anawapa watu wa nyumbani kwake chakula. Wale wanawake ambao wanatafuta hela wanasema, hela zangu sio za familia. Alikuwa anawapa chakula watu wa familia yake. Maanake sio kuwapa chakula kwa kuwapikia jikoni, utapika mawe kama chakula hujakitafuta. Kwa hiyo nachotaka kusema sisi wanawake, jamii yetu imetutengeneza, mila na tamaduni zetu zimetuandaa kuwa tegemezi, kutegemea miili yetu, kuishi, kupata pesa kutoka kwa wanaume, ambacho ni kitu kibaya sana kibibilia, kimuongozo wa neno la Mungu, hiyo ni laana kabisa. Kuishi kwa kutegemea mwili wako ni laana, sio kazi ambazo zimebarikiwa. Katika kazi ambazo Mungu anabariki, kazi za mikono yetu ni kazi za mikono yetu, sio kazi za ngono, right? Okay, so nitaka tu nikazie kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake Tanzania nzima. Nimepita Tanzania nzima nikishuhudia wanawake wamekatiliwa, wanawake wamenyanyaswa, wanawake wanaishi maisha ya umaskini, lakini majibu ndio haya ninaowapa sasa hivi, kwamba solution ni kwamba wanawake watoke kwenye fikra hizo za mila na tamaduni ambazo zimetuandaa kuwategemea wanaume badala ya kumtegemea Mungu. Neno la Mungu linatufundisha kumtegemea Mungu, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Lakini mila na tamaduni zetu zimewaandaa wanawake kuwategemea wanadamu ambao ni wanaume. Naona matokeo.
Yake wanawake badala ya kutumia nguvu kuchesi biashara, kutafuta biashara za kufanya za kihalali, wanawachesi wanaume. Ndio maana unakuta anahangaika, sijui kuweka shepu hii, sijui kufanya hivi, kufanya hivi, paka mikorogo na nini. Yani hizo zote unakuta ni motivation za kutaka kutumia mwili wake ili apate kipato kutoka kwa, ili aishi kwa kutumia mwili wake. That is not okay. That's why I'm here. Ukitaka kupata haya mafunzo kwa undani zaidi ambayo nimeandika kutoka dada wa kazi mpaka CEO, ni mafundisho ya kibiashara ambayo yanalenga kukufanya wewe mwanamke hata siku moja usibaki tena kwenye umaskini, usimtegemee tena mwanaume, usimtegemee tena mwanadamu, usiwe usijithamini, yani ile hali ya kutokujithamini, kujiona kama huna maana, huna thamani. Yani haya mafundisho ambayo yako katika huu mfumo wa kitabu, lakini ni kozi yenye thamani zaidi ya degree ya chuo kikuu, kwa sababu kuna watu wametoka vyuo vikuu hawana kazi, wako mtaani wanalalamika. Means kwamba mimi kuna kitu nawashinda mbali sana. Ya, wao wana theory zao za degree kichwani, lakini mimi nina practical kutoka kwenye maarifa na mifumo na sheria na kanuni za neno la Mungu. Huo ndio tofauti wetu. Wewe una maarifa kutoka kwa wanadamu, wamekutengenezea kitu kinachoitwa shule, degree, kimekukaa kichwani, sasa hivi huna kazi na unalalamika hakuna kazi. Mimi nimefuatilia kanuni, sheria, taratibu na maagizo ya Mungu. Ninajua kabisa kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana kitu ambacho kiko ndani yake na ana uwezo wa kutoa huduma kwa wenzake, kwa maana binadamu wenzake, huduma ambazo ni za halali, sio zile nilizosema, na akapata kipato. Umeona? Kwa hiyo ni mitazamo miwili tofauti. Sasa mtazamo upi ambao utakufikisha salama? Of course ni mtazamo ambao unatoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ukipata hii business coaching yangu ambayo inaitwa kutoka dada wa kazi mpaka CEO, na kuhakikishia maisha yako hayatakuwa kama ilivyo, sio tu kiuchumi, pamoja na kijamii. Kijamii manake wanawake wamewekwa chini sana kwenye jamii zetu hizi. Yaani mwanamke kama ni kitu kisichokuwa na thamani. Nafikiri mnanijua kwamba hicho kitu kwangu kwenye kichwa changu hakipo kitu kama mwanamke eti hana thamani. Hakipo kitu kama hicho. Why? Kwa sababu kwenye Biblia sioni kwamba mwanamke hana thamani. Ninaona Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, na wote alituagiza nendeni duniani mkazae, mkaongezeke, mkatiishe na kutawala. Hayo ni maagizo ambayo Mungu amewapa wanadamu. Mwanadamu ni nani? Mwanamke na mwanaume. Ndani ya mwanaume na mwanamke kuna spirit ambayo ndio inafanana na Mungu. Kwa hiyo kuna mtazamo ambao ni yani, ukiwa nao hakuna kitu cha kukutingisha kwenye hii dunia. Hakuna kitu chochote ambacho kitakufanya wewe ujisikie pungufu, ujisikie kama vile hauko sawa, kama kuna yani, you know, I think unanielewa, utakuwa unanielewa. Kwa hiyo cha kufanya, kama unataka kujifunza zaidi, kwa sababu ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna wale ambao wanataka kujifunza maarifa wataendelea kuangamia, lakini kwa wale wachache kama wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa 12 tu, hakuchagua watu wengi, wachache ambao wamepelekea leo hii injili dunia nzima imehubiriwa au inaendelea kuhubiriwa. Wale wachache ambao wanataka kujifunza zaidi, wanataka kujitambua, wanataka kumiliki maisha yao, wanataka kutegemea Mungu na kutegemea akili zao na nguvu zao na vipaji ambavyo Mungu amewapa, agiza My Business Coach ambayo inaitwa kutoka Dada wa Kazi mpaka CEO. Weka oda yako, itakufikia ulipo. Lakini all in all, video zangu hapa najua zinawasaidia sana, na sio leo. Mtu ambaye anifuatilia miaka mingi sana anajua, ukitaja Joyce Kiria anajua yule mama wa wanawake. Why mama wa wanawake? Kwa sababu mimi sipendi kuona wanawake wananyanyasika, sipendi kuona wanawake wanateseka. Why? Lakini napenda kuona mwanamke anaishi maisha yake anayoyataka, sio kuwekewa vikwazo vikwazo, si hiki vaa hiki usivae kile, sijui fanya hivi usifanye vile. Wengi wamebaki kwenye mipaka kwa sababu gani? Umaskini. Umaskini unadhalilisha. Wanawake wengi mnajua hicho kitu. Umaskini unadhalilisha. Umaskini una mipaka. Kwa hiyo ndugu yangu, unataka uwe free? Haya, jijenge, jijenge katika maeneo yote, jitambue, jijenge kiuchumi, lakini pia jitambue, tambua haki zako. Utakuwa na uhuru wa kweli, utaishi kwa furaha na amani popote pale utakapokuwa, haijalishi popote utakapokuwa, utaishi vizuri sana. Na hiyo ndio lengo langu mimi la haya mafundisho ambayo kila siku nayatoa. Otherwise, unataka kuagiza hiyo kozi yangu, namba za simu ziko kwenye kila kitabu nilicho, picha ya kitabu niliyoposti, nimeweka namba zangu za WhatsApp, utaagiza then nitafanya mpango. Okay?